Kwa wema. Somo letu, kichwa cha somo kinasema kuushinda ubaya kwa wema. Mtumishi wa Mungu ameshaomba neno litakalotuongoza. Yako maneno mengi, maana nitafundisha na nilianza somo hili tu, lakini sitalimaliza. Nilianza somo hili kuushinda ubaya kwa wema. Maandiko ya somo letu yanayotuongoza, hebu tufungue kitabu cha Warumi 12 na ule mstari wa 21. Warumi 12 na ule mstari wa 21. Mwinjilisti Filipo, naomba usome. Napenda Filipo asome kwa sababu sauti yake inasikika hata bila maiki. Simama usome.
Warumi 12 na ule mstari wa 21.
Ndiyo.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia somo linaeleza kushinda ubaya kwa wema. Kwa hiyo usishindwe na ubaya, ushinde ubaya kwa wema. Hasa mtu mwenye safari ya kwenda mbinguni. Wewe uliyeokoka, si kwamba ubaya hautakuwepo, si kwamba shida haitakuwepo. Namshukuru Mungu, toka asubuhi Kiingereza inaelezea mtu wa Mungu anavyoweza kukutana na mambo makubwa, mambo magumu, mambo ya kukatisha tamaa, lakini bado Bwana anakuwa pamoja naye. Sema amen. Kwa hiyo na leo Bwana atufundisha kwamba tuushinde ubaya kwa wema. Lazima tuwe na nguvu ya Mungu, ndiyo maana tunaweza tukaushinda ubaya kwa wema. Kama hatuna nguvu ya Mungu hatuwezi. Mtu mwingine alinifundisha akasema kwamba kila mwanadamu ana ukichaa. Huyo mwalimu alikuwa anasema. Yaani nikasema kwa nini kila mwanadamu ana ukichaa? Akasema yeye unakuta wakati mwingine mtu hasira imepanda ghafla mpaka na povu linatoka. Hicho nacho ni kichaa. Ila Mungu ametuficha kidogo, ametutuliza. Kwa hiyo kama hatutakuwa na Mungu, hatuwezi tukaushinda ubaya kwa wema. Lazima tutasahau. Lazima tutakuta kwamba tumetumia akili zetu. Lakini tukiwa na Mungu, tukimsikiliza Mungu, tukitembea na Mungu, lazima atusaidie ili tuweze kuushinda huo ubaya kwa wema. Hebu tusome Zaburi ya 105 mstari wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 4. Zaburi ya 105 mstari wa 4.
Zaburi ya 105 na ule mstari wa 4.
Ndiyo.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Mtakeni Bwana na nguvu zake.
Utafuteni uso wake siku zote.
Utafuteni uso wa Mungu siku zote. Nimekwambia hili somo ni refu, linaelezea habari za kushinda ubaya kwa wema. Kwa hiyo tunaona kwamba kama hatuna Mungu hatuwezi tukashinda. Lakini wakati mwingine linakuja jambo limekuwa ni gumu kwako, unasema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Tayari maneno ya Mungu yapo, anasema kwamba hata Yesu aliitwa, palipostahili kusema alisema, palipotakiwa kunyamaza alinyamaza. Kwa sababu tunamjua yeye, tumtake yeye na nguvu zake. Tukimtaka Bwana na nguvu zake, tutakuwa washindi siku zote. Lakini kinyume cha hapo, tunaweza tukaingia tukatoka. Wakati mwingine hata unamwona adui, hata ndugu yako. Umeshindwa kutofautisha kwamba wewe unatafutwa. Wewe unatafutwa na yule ibilisi. Kwa hiyo tutaweza kufanya hayo, tutaweza kumpendeza Mungu kwa sababu Mungu akiwa upande wetu. Bila Mungu hatuwezi. Paulo akasema katika kitabu cha Wafilipi 4 ule mstari wa 13. Anasemaje? Na wewe lishike neno hili. Bila yeye huwezi. Bila Mungu huwezi.
Wafilipi sura ya 4 na ule mstari wa 13.
Ndiyo.
Na Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye Mungu anitiaye nguvu. Wakati mwingine mambo mengine yanakuwa ni magumu, mambo mengine yanakuwa hayaeleweki, mambo mengine yanakuwa ni ya kutisha. Leo nimeandaa hili somo, nimekwambia nitalianza, nataka nikueleze habari za mtu mmoja aliyeweza kushinda ubaya kwa wema. Alikuwa ni Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni Yusufu. Nilivyokuwa naandaa hili somo na msoma Yusufu, mpaka mimi mwenyewe nikasikia kutoa machozi. Nikasikia kuona kwamba huyu mtu aliwezaje. Kwa hiyo nataka tujifunze habari za kushinda ubaya kwa wema, lakini kuna kioo ambacho tunajifunza kwa yeye. Kwa nini yeye alikuwa mwanadamu? Akawa mwanadamu kama sisi, akatembea kama sisi. Hatusomi kwamba alikuwa na miguu mitatu, sijui miguu minne, alikuwa na miguu miwili kama sisi. Lakini akakutana na magumu, akakutana na majaribu, akakutana na kukatishwa tamaa, bado alikuwa mshindi. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo jitahidi mtu wa Mungu uyaweze mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Sikuenda na nyinyi mnaoandika, huo ulikuwa ni utangulizi. Kiini kinasema kwamba usikimbie majaribu. Usikimbie majaribu ni kipimo cha imani yako. Yaani jaribu linakuja kama imani yako ilivyo. Mimi siwezi kujaribiwa sawa na wewe. Na mimi naletewa jaribu langu sawa sawa na imani yangu. Nawezaje nikapenya? Nawezaje nikapita hapo? Nawezaje nikamtukuza Mungu hata kwa hilo? Kwa hiyo usikimbie majaribu. Majaribu lazima yakupate, lazima ukutane nayo, lakini pia na Mungu anafurahia. Unaposhindwa anafurahia. Sawa sawa na mtoto unapomwachia, labda umeanza kumfundisha kula, au mtoto yule anataka ale, huenda haraka haraka, huwezi kuna mkamata mkono kila wakati. Utatenga ugali wako wa moto, unataka umfundishe kula, ataingia mazima mazima, ataungua, lakini utamsaidia kupuliza, ila kesho atapata akili kwamba achoteje ugali. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo na Mungu wakati mwingine tunapopita kwenye majaribu, si kwamba hatuoni, si kwamba hatufahamu, si kwamba hatuhurumii, lakini ana uhakika kwamba yule mwanangu atashinda, yule mwanangu atapenya. Kwa hiyo tunajifunza kuto kukimbia jaribu, na hatuwezi peke yetu, lazima tuwe na Bwana. Yesu mwenyewe alisema hivi, duniani mnayo dhiki. Kumbe tunayo dhiki. Alishaiona yeye mwenyewe mfalme. Kwa hiyo wewe unayo dhiki kupitia mipango yako. Wakati mwingine mambo yanagoma, wakati mwingine kitu ukinamna hii haiwezekani. Kumbe tunayo dhiki, lakini tutashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye alisema ameushinda nini? Ulimwengu. Hebu tusome hilo neno. Ninaanza somo langu. Ninaanza somo langu Yohana 16:32.
Yohana 16:32. Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao. Sawa.
Yohana 16:33.
33.
Ndio unasoma hapo.
Yohana 16:33, samahani nilisoma 32.
Aha.
Hayo nimewaambia mapema mpate kuwa na amani
Hayo aliwaambia mapema wapate kuwa na amani
ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Ndiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapookoka, si kwamba tukiokoka basi tumekuwa sisi sasa, yani hatuguswi. Sisi shetani hamtafuti mlevi, shetani hamtafuti mzinzi, shetani hamtafuti sijui mwabudu sanamu, shetani anamtafuta yule aliyetangaza Kwamba Yesu ni Bwana katika maisha yake. Na Yesu akawaambia wale wanafunzi, ninawaambia ili mwe na amani. Duniani mnayo dhiki. Na ndio maana tunapata nafasi hata ya kumtafuta Mungu. Hivyo kila mtu angeamka tu ana ugali wake, ana pilau lake, ana nyama zake zinaulizana, ana mapesa yake benki na benki ya nyumbani. Mtu mmoja nimuona na benki kule CRDB na nyumbani ana benki. Nilimuona. Kwa hiyo ukienda unatafuta 60,000, 50,000, anachukua tu benki ya nyumbani, anavuta draw, anatena anatuma mtoto, kamhesabia 50,000 umpe. Watu wameishi hivyo. Kwa hiyo ingekuwa hakuna haja hata ya kuja kumtafuta Mungu. Lakini leo tunasikia ushuhuda hapa. Mwingine anasema mimi nilikuwa nimeumwa sana, na mwingine sijui nilikuwa nimefanya hivi, na mwingine nilidhulumiwa hela zangu, na mwingine nilikopa sikulipa. Duniani tunayo nini? Dhiki. Lakini tutashinda. Hayo ni majaribu. Hayo ni majaribu. Kwa hiyo kila mmoja anajua jinsi gani anapita, anajua jinsi gani anapenya, lakini anapenya tu kwa sababu yuko kwa Bwana. Na ndio maana tunakusanyika hapa tumtake Bwana na nguvu zake. Bila kumtaka Bwana tukatembea peke yetu, ngumi zitalika bure. Watu watasema hawa si watakatifu, kumbe tumemwacha Bwana. Ulikuwa unamdai ndugu yako hapa humu ndani, humu humu tunadaiana humu humu ndani. Ila sasa kwa sababu Mungu ametuficha, ndugu Wagogo, lugha ya Wagogo, Wagogo samahani waliokuwepo, wanasema ndaya myago masigani. Yaani moyo wa mwenzako ni nchi nyingine. Hujui anayoliwaza Chaula kwa ajili ya JJ, hujui. Ni moyo wake unawaza. Kwa hiyo hapa tumekopeana, hapa tumepeana pesa, hatulipani. Lakini kwa sababu tumemtaka Bwana na nguvu zake, tunagugumia. Huenda naye akilisikia neno la Mungu litamsaidia, hata kabla sijamdai atanilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kuna faida ya kumtaka Bwana na nguvu zake. Huyu mwanaume Yusufu alijaribiwa toka akiwa kijana mdogo. Toka akiwa kijana mdogo akajaribiwa. Na kwa nini alijaribiwa? Kwa sababu yeye alikuwa Mungu anamtumia. Mungu akikutumia, wakati mwingine watu wengine wanakwazika. Mimi nilimwona mtu mmoja, mchungaji anamfahamu, nisimtaje jina, hata nikimtaja sijui kama kuna ndugu yake ambaye alikuwa anakaa mbali huko Iringa, alikuwa anaitwa Maepela. Yaani yeye anakaa hivi kanisani kama anafumba macho, tayari Bwana keshamuonyesha, keshamuonyesha. Halafu anatoka anasema, oh, Bwana amesema hivi, unajua nyakati hizi watu wanashindwa kumtafuta Bwana. Watu wanacheka, wanamuona hivi huyu Maepela huyu, yani haeleweki. Hawamuelewi. Kwa hiyo walimpuuza, lakini yale yote aliyokuwa anayaona yalikuwa yanatimia. Sema amen. Wakati mwingine unapotumiwa na Mungu, aidha kwa utumishi wowote, sio wote watakaokubali. Hii hayo ni ya duniani tunayoishi. Kwa hiyo Yusufu akiwa mtoto mdogo akapata mapito magumu. Tunaona hapa Yusufu Mwanzo 37, tuanzie ule mstari wa 3. Ni maneno mengi, nimesema ni somo refu, ndio nataka nilianze sasa. Naelezea habari za Yusufu. Habari za Yusufu alivyokuwa amekutana na magumu. Lakini mwisho wa somo au mbele tutaona jinsi gani Yusufu alishindwa au aliushinda ubaya kwa wema. Pamoja na mapito yote, pamoja na shida zote, bado mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Tusome 37 mpaka pale nitakapokuambia basi simama, labda nieleze.
Mwanzo 37 kuanzia ule mstari wa 3.
Ndiyo.
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanao wote, maana ni mwana wa uzee wake.
Ndiyo.
Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Ndiyo.
Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo pia pana fundisho. Pana fundisho kwetu wazazi.
Lakini sababu ya Israeli alimpenda mtoto wake, Biblia inasema alikuwa mtoto wa nini? Wa uzee wake. Unajua mtu akizaa uzeeni, ghafla nakasirika. Mtoto wa uzeeni jamani, si mko wazee mmezaa? Au wote mmezaa mkiwa vijana? Yuko mmoja amezaa uzeeni, mimi namfahamu. Mtoto yule anadeka, sikudeka. Yaani haambiliki, mwache mwache mtoto wa uzeeni. Kumbe alianza nani? Yakobo, ambaye ndio Israeli. Akampenda maana amempata uzeeni. Kwa hiyo akampenda, akamshonea na vazi la tofauti na wenzake. Yeye ndo aliyeanzisha huo mjadala. Wenzake wakasirike. Nafikiri wenzake walikuwa na manguo mafupi mafupi, sijui yalikuwa yakoje, lakini Yusufu kashonewa kanzu ndefu, maana ni mtoto wake wa uzeeni. Anasema Mungu amenipendelea. Yaani haya katoto jamani, wala nisinge kazaa, lakini kamezaliwa. Ndugu zake tayari wivu. Unajua hata ukiwa na watoto wawili wanazidiana tu kimawazo. Mimi na watoto watano. Saa zingine siku moja alinisuta mtoto wangu mmoja. Wewe unampenda nani sana? Nikafikiria mbona simpendi? Naona tu kawaida. Sasa sijui alionaje. Akaniambia unampenda. Ha. Nikastuka. Na huyu Israeli naye akampenda Yusufu. Ndugu zake wakamchukia. Halafu na bado Mungu akaweka huduma na kipawa ndani ya Yusufu. Hapo ndo palikuwa pazuri. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikauzunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimekwambia Mungu pamoja kaweka upendo kwa baba yake, kaendelea kumpenda, lakini Mungu kaweka kipawa cha kuona. Unajua unapo sio ndoto zote ukiota zinatimia, au ndoto zote ukiota. Mimi siku moja nimeota. Mimi siku moja nimeota na mtu mmoja alikuwa ananishuhudia, anasema kwamba mtu mmoja aliota pale Arusha. Anasema akaota ile ndoto parapanda inalia. Anasema alisikia kabisa parapanda. Niache ndoto yangu kwanza. Inalia. Alafu akaona peupe. Akaona Yesu amerudi. Alivyorudi Yesu akamwambia twende. Yuko kwenye ndoto. Anamwambia mwanangu huyu, na yeye alikuwa mtoto wa uzee. Mwanangu huyu, sasa twende mwanangu. Akaondoka Yesu. Alivyoondoka Yesu likaja gari, anasema hajawahi kuliona. Kubwa. Lijitu lililokaa kule kwenye gari halitizamiki. Nikamwambia sasa umeacha kwenda kwa Yesu, ingia twende. Anakuja kuangalia na kwambia jitu sijui kama itamfikisha mahali. Anaogopa, anapiga kelele, linaenda likamzoe, limpeleke pale kwenye, akastuka. Anasema alienda nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, ya nne ndio kulikuwa na walokole. Akaenda kupiga hodi, mpo? Maana ndoto zingine zinakuwa kama vile kweli. Na ukiona na wataota ndoto tu, ukiamka asubuhi umesahau, usijali. Ila ya Bwana huwaga inajithibitisha. Sema amen. Ya Bwana inadumu, sio kila ndoto unatoka wewe, mimi nimeota, unajua nilivyolala tu nikamwona Enoki anakuja na panga. Alivyokaribia kwangu nikasema kwa jina la Yesu, akaanguka. Ile ni shida.
Alikuwa ameota ndoto, ameona wako na ndugu zake wanafunga mizigo. Maana wengine miganda hawajui, kizazi kipya. Walikuwa wanafunga mizigo, si ndio? Mizigo walikuwa wanaifunga, wamefunga, wamefunga. Mzigo wa Yusufu kasimama, mizigo ya wenzake ikaanguka yote, ikazunguka mzigo wa Yusufu. Mganda ndio unaitwa mganda. Ndugu zake wakasema nini? Kwanza wakamwangalia, wakamwangalia, wakamshusha, hawezi kueleza chochote kwa kaka zake. Wakamwambia, ina maana wewe tutakusujudia sisi, wewe sisi ndo tutaanguka mbele yako. Ikaongezeka hasira, ikaongezeka hasira. Ndio maana hata unapoota ndoto, nimekwambia usiende moja kwa moja unasema mimi niliambiwa. Unajua kuna kipindi mchungaji mmoja alipata tabu na mzee wa kanisa. Mtu mmoja alikuwa anaota kila siku, anaota ndoto, anaenda mchungaji yupo? Eh, yupo na shida. Anaenda anamwelezea mchungaji, nimeota sijui na nini. Kwanza ndoto kuifasiri ni ngumu. Amen. Sio kiharaka haraka, sio hailengi. Unajua ndoto hailengi. Juzi mchungaji alikuwa anafundisha kipengele kimoja, alishuhudia akasema, unajua mimi niliota ndoto siku za nyuma. Mimi niliota ndoto, nimekwambia jaribu lako sio jaribu langu. Niliota ndoto nilikuwa na pochi zangu nzuri sana, nikazipoteza zote mbili kwa mpigo. Lakini niliota pochi ya kubeba begani. Sasa nani angeifasiri? Maana hata mimi mwenyewe nikafikiria, niwe naweka vizuri pochi zangu. Nikitembea Kariakoo nishikilie vizuri, maana Bwana amenionyesha mtu anaweza kaikwapua. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Haikukaa muda nikampoteza mama yangu. Haikukaa muda, mwezi haukuisha, wakapatana mdogo wangu anayenifuata. Lakini niliota pochi zimepotea nazozipenda. Kwa hiyo ukiona umepoteza kitu usilenge kama unavyofikiri. Hebu muombe Mungu. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina. Kwa hiyo Yusufu akaota ndoto. Usimwendee mtu unavyoona ukaenda. Unajua Yusufu yeye angejiuliza tu angalau, lakini kwa sababu ilikuwepo mpango wa Mungu ilibidi waeleze, alafu sijui na wao ilikuwaje wakapata mafunuo haraka ya kusema na maana sisi tutakusujudia wewe. Nafikiri Mungu alikuwa anafanya kitu. Hebu endelea kusoma tuone. Nimepewa saa moja ndio naendelea hivyo karibu sana.
Mstari wa 9. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Umeona huyu? Ehe. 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 Ndiyo.
Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Ndiyo. Ndiyo.
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo.
Haleluya. Ndugu zake wakamhusudu. Mimi nilikuwa sijui neno la kuhusudu. Kuna mtu mmoja, kuna mtoto wangu siku moja, mtu mmoja alimkosea. Alikuwa amesimama pale, anasema wewe kwanza nakuhusudu. Nikasema anamhusudu. Anasema ninakuhusudu wewe, kaongeza na kumaindiki, akasema yeye lugha yake ngumu. Na kumaindiki nini sijui. Angalau hata kinoma. Ile mliotaja sio.
Inyama.
Ile mliotaja sio kinoma labda. Akasema na kumaindi kinoma. Yaani usikutane na mimi siku ukiniona umeumia. Nikaanza kusema wewe mwache, wewe nyamaza mama. Wewe akaendelea kusema naye. Yule mtu kampokea, kumbe kumuhusudu wale ndugu zake walimmaini, walimtamani, walimwonea shauku kwamba tukikukamata kwenye anga zetu utatutambua, utatuona. Lakini Yusufu alikuwa anaonyeshwa mambo yatakayotokea. Wakaendelea kumchukia, wakaendelea kumchukia. Lakini siku moja baba yake anasema yale maneno akayahifadhi. Pamoja alimkemea, lakini alisema jamani, haya mambo ni nini? Itakuwaje mambo haya? Lakini siku moja tena baba yake huyo huyo akasahau, akamtuma aende kwa ndugu zake awapelekee chakula. Wale watu wanaomwakumaini.
Mimi mtu nilikuwa nasema, akisema mtu kwamba jamani, sijui niseme hilo, ngoja nilifunike. Kwa hiyo kulikuwa na mbuga muda mrefu kwetu sisi, tulienda na Masawe nafikiri kule kwetu ilikuwa ukiangalia hapa Kariakoo karibu peupe, tangu tumezaliwa mpaka tumekuwa. Ng'ombe zilikuwa zinaenda kuchunga huko, zinatokomea huko, kunaitwa Ngonkolale, majani fulani, zinaenda huko zitarudi jioni. Leo kuna bahari ya Shamu. Nimegundua ile eneo niloliacha. Maana mtu akienda Chaula, akienda kugombea ubunge Makete, anaweza kumwambia nitawaletea bahari, na inawezekana. Maana kule kwetu sisi imetokea bahari ambayo ilikuwa haipo. Kuna masamaki ya kila aina. Kwa hiyo wale watoto wa Yakobo walikuwa wanachunga mbali mpaka baba yao amewakumbuka. Hebu tusome hayo maneno yanayofuata. Ninafundisha kuushinda ubaya kwa wema.
Mstari wa 12.
Mpaka somo linaloendelea utajua wapi nikae, wapi nitulie, wapi nishinde, wapi nishinde. Amen.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu.
Ndiyo.
Israeli akamwambia Yusufu, "Je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu?
hapo,
Njoo nikutume kwao."
Ndiyo.
Akamwambia, "Mimi hapa." Akamwambia, "Enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo, na kundi nalo li salama, ukaniletee habari."
Ndiyo.
Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni, akafika Shekemu.
Ndiyo.
Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika.
Ndiyo.
Yule mtu akamuuliza akisema, "Unatafuta nini?"
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, "Nawatafuta ndugu zangu. Tafadhali uniambie mahali wanakochunga."
Ndiyo.
Yule mtu akasema, "Wametoka hapa, maana naliwasikia wakisema, 'Twendeni Dothani.'" Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani.
Ndiyo.
Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
hapo, Hapo kwanza. Hapo, kabla hata hajawakaribia. Unajua chuki mtu naweza tu ikapatikana tu no from where. Yaani, unajua uzungu, ikapatikana tu hata bila utaratibu. Hata bila utaratibu, kakuta tu wewe umekasirika tu. Kwa hiyo wale kumbe pamoja na ndoto zao walizokuwa nawaotea na kila kitu alichokuwa nawaambia, siku hiyo wakasema, "Ehe, kaja." Ujue Yusufu katembea kule mbugani. Katembea muda mrefu, amechoka, mpaka Mungu kamtokezea mtu anazunguka na yeye, akamuuliza, akasema, "Nimewaona hapa ndugu zangu?" Mtoto mdogo, maana Biblia ndio inavyomsema. Yule mtu akasema, "Nimewasikia wanasema twende Dothani." Bado Yusufu hakugairi arudi kwa baba yake, ilibidi aendelee kuwatafuta ndugu zake mpaka awapate, aone kama hawajambo, na lile kundi halijambo. Ndugu yako anaweza kawa anakupenda wewe tu ghafla humtaki. Hakuna sababu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunapendana kweli. Siku hiyo tumekaa muda hatujaonana. Tumeonana sasa, he, wao, wao, na majasho, na majasho. Nikajiuliza, na majasho? Zamani tulikuwa tunawawiana, hakuna majasho. Leo nikamkuta amefanikiwa kuliko tulivyoanza wote. Tayari akaniambia ana majasho, hataki kuniwau. Kanishusha. Na mimi nikaachana naye. Lakini bado nikakaa nikatulia, nikasema lazima niushinde ubaya kwa nini? Kwa wema. Nikamtafuta, nikampigia simu, nikasema nakupenda. Unajua hata hapa kanisani nimesema, tupo hapa kanisani jamani, Yesu ametuficha kila mtu na moyo wake. Hapa kuna magumu. Kuna magumu. Watu wako tu waabudu watoke. Anakuja Bwana. Akigeuka akimkuta, amen. Hata kumwangalia hataki. Hataki. Anaona shida. Kama hao walivyoona shida kumuona ya Yusufu anakuja, wakasema anakuja tena. Na huku mimi siku moja nilivyokuwa sijampata Yesu, Tulikuwa tunakaa nyumba moja na mpangaji mwenzangu, tuligombana sana, tukataka kuzikunja, lakini cha ajabu Bwana katuokoa kwa namna tofauti. Siku moja tukakutana kwenye kanisa moja, wakati tunaambizana maneno magumu, tukakutana kwenye kanisa moja, halafu nzuri zaidi yeye akawa mshirika wako, mimi mchungaji. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Naelezea kushinda ubaya kwa wema. Wewe uliyekata shauri, wewe mwenye safari ya kwenda mbinguni, hautakaa kama uko kwenye kitengo chako tu malaika ndio wanakuhudumia. Utakaa na watu wenye vichwa vigumu, utakaa na watu wenye roho ngumu, utakaa na watu wasiokuelewa. Hata ukisema jema kwao ni baya, hata ukishauri uzuri kwao ni marufuku. Kwa hiyo lazima ushinde ubaya kwa wema. Sema amen. Sema amen. Lazima ushinde ubaya kwa wema. Lazima ushinde ubaya kwa wema. Tuna safari tunakwenda mbinguni, na ndani ya safari yako mengi. Unajua hata safari ya kawaida tu ukisafiri, ndio maana hulali, kuna kuibiwa begi. Kwenye safari kuna mambo mengi. Mimi nikisafiri kutoka labda kwetu huko Singida, napenda kukaa dirishani. Wakishuka watu kwenye vituo vyao, mteremsha mabegi, nimefungua dirisha, nimechungulia kibegi changu kisije kafanyaje, kikashuka kikaondoka. Na katika ulimwengu wa roho ni kutunza. Tunza. Risala anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Makwazo huyaruhusu yaje, shida huruhusu zije, chuki huruhusu ije. Wewe tukimwona ndugu yako mfurahie. Kama hakufurahii yeye, wewe mfurahie. Lakini itakapoisha somo hili, kila mmoja atamfurahia ndugu yake. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kila mtu atamfurahia ndugu yake. Si kwamba makwazo hayana budi kuja, yanakuja. Saa zingine umemsalimia mwenzako hakukuelewa. Saa zingine umempokea mtoto wake hataki, mtoto wa uzeeni. Mtoto anakuja anakimbia kimbia, mara shemasi kamchukua, kaenda kule nje, nimewafundisha mpe chake. Amempeleka kule akamwambia, hivi wewe kwa nini utulii kwenye ibada? Kwa nini utulii kwenye ibada? Na nikusikie. Anakuja kwa mama yake, nini? Shemasi, shemasi karibu. Yaani umetibuka. Hapana. Ushinde ubaya kwa wema.
Amen.
Siku moja mtoto mmoja walikuwa mchungaji amewaita watu hapa, wamama wote wameenda kuombewa pale. Mtoto amebakia tena anapenya kwa watu, nikamchukua, nikampeleka pale nje. Alafu nikamwambia, hivi wewe, hivi wewe, hivi wewe, kakae kwenye kiti pale. Akarudi akakaa kwenye kiti, akangoja maombi yameisha. Mama yake akaombewa, akarudi. Alafu nikamwambia mama yake, mtoto wako nimemfinya. Akaenda nyumbani akamuuliza, hivi nani? Mama mchungaji alikufanya nini? Akasema, kakataa. Nimemwambia nisikie, katulia. Basi kumwambia usimwambie mama yako, lakini alijua mziki wake aliyoupata. Kama mama yake labda ataambiwa alafu aje macho mbele, alijua nimekwisha. Ehe, wakamuona, endelea tena, wakasemaje?
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja.
Ndiyo. Na jina lake wakumuita bwana ndoto.
Anakuja.
Ehe.
Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo.
Umeona?
Basi tutasema mnyama mkali amemlalu.
Hebu rudia hapo, wakasema na tumuue.
Nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Umeona? Yaani mtu anayekuchukia, mtu anayekutafutia sababu, hata huko ulikokaa kwenye nyumba yako huko, sio kanisani. Kanisani kuna angalau. Kanisani ukiona chuki ni shetani tu anawatafuta, baadaye mtarekebisha. Lakini huko mitaani Kaa tuone na wokovu wake. Tutafanya hiki, tutafanya hiki, tuone. Na washuhudiaga ushuhuda mmoja kwamba watoto walikuwa wanacheza wote wawili, mmoja akamtoboa mwenzake na jiwe, jicho likachomoka. Majirani, mama yule alikuwa shamba, majirani wamekusanyika, wenye kushika tumbo, wenye kulia, maana wengine yani sijui ni huruma au ni ushabiki, tuko kwenye mwili huu. Wanasema itakuwaje huyu mtoto? Kesha kwa kilema tena. Masikini mama yake sijui kwa mama yake mwingine kapata na taarifa mama yake yuko shamba. Wameenda kumuita. Bora wangeenda kumuita. Hata wangemtuma Msekevu akaenda kumuita. Wangemtuma Msekevu akaenda kumuita. Mama yake yuko shamba. Wakaenda kumwambia mtoto wako jicho linaning'inia. Yule mtu alikuwa ameokoka. Nataka nikushuhudie, wewe uliyeokoka ni mtu wa thamani sana.
Amina.
Na ukiwa na Mungu umemtaka na nguvu zake, tofauti na watu wanavyokutegemea. Yule mama akarudi akakuta mkutano mkubwa kwenye nyumba yake. Anafika sasa, jamani, Yohana huku jicho linaning'inia, Yohana, Yohana jicho huyu huku huku, wanamleta. Akasema jamani, amefanyaje? Kamtoboa huyu nani Isaac. Kasema pole Isaac, pole. Anampa pole nani? Aliyemtoboa mtoto wake. Anasema pole Isaac, usiogope, usiogope. Hebu tumuombe Mungu. Mungu wewe ni mwema. Shetani ameshindwa. Kwa jina la Yesu, mwanangu ni mzima. Watu wale waliokuwa wanashabikia wanaangaliana sasa. Nani ataanza kutoka kwenye mkutano ule? Atakayeanza kutoka pale walipokuwa wamekusanyika wanataka kuona mziki. Wakauona mziki wa nguvu za Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ushinde ubaya kwa wema. Mtu anaweza kukufanyia kusudi, anakujaribu, anakupima, aone unaposema umeokoka, umeokoka kweli? Una msamaha? Una uvumilivu? Mwingine mume wake tu alimpima. Mume wake tu alimpima akasema, bwana mke wangu bwana, humwambii kitu kwa Yesu. Akasema hamna wewe. Oh, nakwambia. Akasema hamna. Oh, unafikiri hamna? Yule ameiva kwa Yesu akasema nikwambie utamgundua. Nifanye nini? Akasema twende tukalewe. Ila wewe usilewe sana. Wakaenda kulewa wote, hawakulewa sana. Anasema tupitie kwanza kwa mke wangu, alikuwa marafiki. Akapitia kwa mke wake anayembishia. Alivyowaona akasema nini? Hii shida huko huko. Huko huko tena msije kwangu. Mlikopewa pombe ndio mkaamkie huko. Sitaki kuona usumbufu. Wewe bwana, wewe akachachamaa yule mama. Akamwambia sasa twende kwako kaone huyo mke wako aliyeokoka. Naye aliposogea karibu akasema wewe mlokole. Mlokole, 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 mlokole gani? Anatoka mlokole sasa, baba. Baba, karibu. Yule aliyemshawishi alisema sio, akaanza kushangaa. Sasa pole. Hey, umeniletea huyu mtu muhimu. Anamwambia yule aliyemwambia tukalewe lakini tusilewe sana. Anasema umeniletea huyu mtu muhimu. Jamani poleni, mume wangu karibu. Karibu, akamkumbatia. Yule baba akasema kwani mmefanyaje? Baadaye akakaa akawauliza ni nini? Akasema ni Yesu na nguvu zake. Wale wakaokoka watu wangapi? Watatu. Yule mlevi mwenye mke aliyeokoka na yule mwenye mke wake aliyembarasa na mke mwenyewe naye akampata Yesu. Unafikiri kuushinda ubaya kwa wema ni kazi ndogo? Tunatazama huko, tunaona kama ilivyoona Yusufu. Tokea mbali wanatuona, wanasema wale walokole, hebu tuwadhibitishe, hebu tuwaangalie. Kazini wanapanga rushwa kwamba lazima hii hela tuipate, lakini yuko mlokole hapa na wewe walokole, walokole, huo mzigo tunapiga kushinda ubaya sio kazi rahisi. Unajua tunasemaga wokovu silele mama, wokovu Mchezo, wokovu ni mapambano. Tulikuwa tunaimba siku hizo. Kina Justini sasa hivi wewe tunakujua tena kama kuna wokovu ni lema. Watu wanaingilia tu Mungu, wanaunga njiani, wanaunga njiani, hawaelewi kule mbele kuna nini, wanaunga. Wakikutana na magumu wanasema hatukujua. Taka nikwambie wokovu sio lema. Taka nikwambie wokovu ni kumjua yeye mwenye nguvu. Taka nikwambie ni kujivika nguvu za Mungu, hata kama watakulia njama wewe bila kujua. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, utakuta una shida, watu wengine watakuja kukwambia tulikutega. Sema amen. Sema amen. Hebu endelea kusoma niende. Muda wangu bado bado bado. Bado pale kasoro ndio itakuwa saa moja.
Mstari wa 21.
Ndiyo.
Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao.
Kaka yake akasikia akapata huruma.
Akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, Wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao.
Ndiyo. Birika ni shimo. Unajua Rubeni, samahani msomaji. Rubeni aliwaza mbali. Alijua hawa tukiondoka tu mimi nitarudi. Nikamuokoe kwenye lile shimo. Maana birika ni shimo. Ilikuwa imechimbwa birika, yaani Biblia inasema alikuwa mabirika, mengine mabwawa. Kwa hiyo akasema mtupeni tu hapo, tuachane naye, akiwaza kumuokoa. Lakini alivyorudi, hebu endelea kusoma.
Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake.
Umeona?
Kanzu ile ndefu aliyoivaa. Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu, ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapo tunambariki Bwana kwa sababu tunaendelea kwenye wema. Hawa wameshamuuza Yusufu. Mwingine Yuda akasema hapana jamani. Hivi ndugu yetu jamani tumuue. Hivi jamani itakuwaje? Uchungu ukaja. Lakini wakasema basi kama hivyo, ili tusijitafutie makubwa sana kwa Mungu. Tumuuze, ataendelea huko kama atafia huko, kama atafanyaje huko, tumuuze. Wakapata vipande tena vichache, vipande vingapi? Unasikia vizuri jamani, akapata vipande vingapi? 20 tu. Ndugu yao wakamuuza. Kule baba yao anamngojea Yusufu arudi. Akakuta hajarudi. Wakachukua ile kanzu yake, Biblia inasema wakachinja kondoo, wakachovya damu yake, wakamrudisha baba yao, wakasema ameliwa na mnyama mkali. Uongo ulianza mida. Uongo sio uongo ni adui wa haki. Hawa watu wakaogopa kwamba mnyama mkali amemrarua. Yusufu akaenda, wakaona fadhali imepumzika. Unaona, walipumua, wakasema tumechoka na ndoto zake, tumechoka na kuona yeye kama ndo amekuwa ndo kibendera ndo kichwa. Sasa liko wapi? Ameenda huko Midiani, akateremkia huko Misri. Kumbe mkono wa Bwana ulikuwa pamoja na Yusufu. Wewe unapojaribiwa, wewe unapoona kuna magumu, mbele iko baraka tena. Yaani lazima iko baraka. Ukikutana na ukame, pesa huioni, Mungu anaiandaa, anaiongezea. Atakapoiachilia utashangaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Atakapoiachilia utashangaa. Utasema ni mimi niliyokuwa naitafuta shilingi siipati. Iko neema. Unapopita kwenye kipito, unapopita kwenye magumu, unapopambana na mambo mengine yanayoona kwamba moyo wako mpaka unaning'inia, Bwana anaandaa kitu kwa ajili yako. Yaani Bwana hatakuacha. Maadamu umelitaja jina lake, yeye hatakuacha. Lazima akupambanie. Lazima akulinde. Lazima akupe haja ya moyo wako. Lazima akutendee. Maadamu tutasimama kwenye haki yake. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya yote anayokuagiza leo, anasema atakubariki. Najua kwa nini watu wanatangatanga. Leo anakuja hapa ameombewa dakika 2, lakini hafanyi yaliyo makusudi ya Mungu. Ameombewa hapa madhabahuni, amepata kibarua, amelipwa shilingi 100,000. Sasa hii 100,000 hii nitapeleka tu siku nyingine fungu la 10. Bado Mungu anaendelea kubariki. Mungu najua anakufanyia, anasema kaa mahali hapo, maana ulikuwa mwaminifu kwa machache. Kama ulifanya uaminifu kwa machache, Mungu anajua huyu mtu hata nikimpa vingi lazima atanitukuza. Mtu mmoja alikuwa mshirika wetu huko nyuma, alikuwa na shida, tukaja tukamwombea hapa, akafanikiwa. Baadaye akasema kumbe kufanikiwa ni akili yako tu. Ukizungusha akili yako ukaigeuza ukaiweka sawa sawa ukaijumulisha, mambo yanakwenda. Aliingia kwenye lori hapo Ubungo, kaingia kwenye lori. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Unapojaribiwa ni mtihani. Ndio maana watu wasomi wanapofanya mtihani wanapewa mtihani wa majaribio. Si kuna mtihani wa majaribio? Wa majaribio waone, je, na wewe unapewa mstari wa majaribio kuvuka hatua nyingine. Je, nitakapoenda pale nitafaulu? Mungu angeruhusu tu watu waokoke tu basi. Mtu mmoja, watoto wangu hawa, nilikuwa na watoto wangu wanasema kwamba unajua Mungu ameweka sheria nyingi sana, au alijua mbingu ni ndogo. Tunajua watu watafikiriaje. Sasa mbona masheria yamekuwa magumu sana, watu labda hawatatosha. Nikamwambia mbingu ni kubwa, lakini Mungu ametuokoa tumtukuze. Tunapomtukuza watu watakapoona maisha yetu, watu watakapoona tulipita kwenye mapito, baadaye tukashinda. Tulipita kwenye magonjwa, baadaye tukashinda. Tuliugua watu, mimi nilivyokuwa naugua, watu waliniambia sasa sisi walokole, mbona wewe uponagi tu? Yaani watu wapo tu wenye kuzi yake. Watu wapo tu wanaoona kwamba wakupiga jiwe zito. Watu vijana wanasema siku hizi amepigwa na kitu nini? Kizito. Sasa sijui kitu gani? Hakitajwi, ila amepigwa na kitu kizito. Kwa hiyo wanakupiga na kitu kizito. Lakini jaribu linapotayarishwa, mbele yako iko neema. Wewe sasa ushinde ubaya kwa wema. Hebu soma maneno hapo kidogo, halafu nitamalizia pale, saa yangu imeisha.
Mstari ule wa 29.
Ndiyo.
Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika.
Aliyetaka kumuokoa.
Akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi uitambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi. Wanao wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Hapo sasa. Hapo hapo.
Ujue hiyo mara ya ngapi sasa? Anauzwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Ya pili. Kule kauzwa na Wamidiani. Wameona ni biashara za dada. Kaja kule tena, unaweza ukakaa kwenye ofisi wanakuonea tu, wanasema labda tufanye mlokole huyu. Wanajua wewe si mlokole wa kawaida. Wanakutoa mahali fulani kule, wanakupeleka, wanakusogeza kwenye neema. Maana mtu mwingine anasema anaimbaga, anasema ifikiwi wanatupiga, sijui wanatufanyaje, kumbe wanatusindikiza. Unaweza kukuta mabaya, yaani wewe vitu vya ajabu ajabu ndio vya kwako wewe. Lakini huyu Yusufu baba yake naye alipopata zile taarifa, anasema akararua mavazi yake, akalia, hakukubali kubembelezwa. Siku moja tumefundishwa hapa afya ya akili. Tunakumbuka jamani? Afya ya akili, ukipata magumu, farijika na Bwana. Amen. Mimi nilikwambia nilifiwa mfululizo na ndugu zangu. Tena wamekufa wote. Tulizaliwa wanane, tulibakia wawili. Na aliyebakia naye tia maji, tia maji. Lakini bado Bwana ni mwema. Sema amen. Bado Bwana ni mwema. Tumebakia tuko hapo, tunamkiri Kristo kwamba ni Bwana. Yeye hajaokoka, lakini mimi nimeokoka na amani. Sasa huyu Yakobo yeye anasema hakukubali, akasema mpaka atashuka na mvi zake mpaka huko kuzimu kaburini akimlilia tu mtoto wake. Jamani, roho nyingine haikufikia. Bwana tusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana uchungu wako, nakuta mtu alipata uchungu, kila ukimfariji ndugu yangu na yawe, kwa sababu tu wewe hujui. Nani hajui? Nani hajui? Nani asiyepita kwenye changamoto? Nani asiyelala na njaa? Nani asiyetaabika? Wote tunataabika, tuko hapa kujaribiwa. Hatuwezi kukimbia majaribu, hatuwezi kukimbia sijui kelele za nani. Kwa hiyo huyu naye Wamidiani nao wakaona ka yuko Potifa alikuwa amiri jeshi sijui wa Farao, wakamdambu huko wakamuuza. Ehe, wakamuuza. Hebu endelea kidogo nimalizie tena. Kwani nimesema natamani nifundishe mpaka saa 10, saa ngapi? Nilitiwa nguvu nilivyokuwa nasoma, nikaamka asubuhi nikasema Yesu ni Bwana. Hebu endelea alivyokuwa ameuzwa kule kwa Potifa sasa.
Alivyouzwa, tunaruka sura 1 inaingia sura ya 39. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko.
Ndiyo.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Bwana akawa pamoja na Yusufu, akastawi, Ala.
Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake.
Haleluya.
Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyokuwamo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Amen. Na tukaishia hapo, tutaendelea siku nyingine. Kuna mambo mazuri kule mbele. Anasema Yusufu alipoenda pale kwa Potifa. Potifa alipata majanga majanga tu. Alipoingia Yusufu kwa mpango wa Mungu. Ukiingia ofisi yoyote umeokoka, wanakuambia hii ofisi ilikuwa na madudu, hii ofisi ilikuwa na nini na nini, hii ofisi ina watu wasengenyaji, hii ofisi ina watu waizi, hii ofisi ina watu sijui na nini. Unaingia mwana wa Mungu, unasema Bwana atajibarikia, Bwana atageuza, Bwana ataonekana, Bwana atajitukuza. Unaenda unavuta kiti, unasema Bwana ulinileta, tamalaki ofisi hii. Watu wote watakuwa wanaulizana, "Yule aliyeletwa nasikia mlokole. Kwa hiyo huyu aliyekuja nasikia ameokoka. Kwa hiyo sijui uongo huo." Unakuta vitu vinaanza kubadilika, vitu vinaanza kuneemeka. Anasema kule kwa Potifa kulijaa baraka kwa ajili ya Yusufu, kulijaa baraka. Potifa mwenyewe akashangaa, akaona vitu vyote vinakuwa tiki. Ndio Mungu anavyotuweka. Ukienda mahali popote, hata kama kwenye nchi ya ukame, kama wanalima hawavuni, Kuna vitu haviendi, watoto wameshindikana, waite. Mimi na watoto hapa nawaletaga. Kuna mtoto wangu mmoja alikuwa hakusoma, nimeenda kumchukua. Alikuwa hakusoma, anaumwa kila siku. Kaja amevalishwa sijui na uganga, sijui wapi, kaja nikasema nipeni huyu. Ninajua baraka ya mkono wa Bwana iko kwangu. Alivyokuja nikampeleka shuleni. Mwaka uliofuata amefaulu. Sasa hivi ni msomi. Natarajia ataingia chuo kikuu. Sema amina. Unaona wivu? Sema amina. Ataingia. Yusufu alipokaribishwa pale, kila kitu kikawa changes. Badiliko. Kila kitu kikawa nini? Badiliko. Akaona Potifa anabarikiwa tu. Nyumba yake inabarikiwa. Akigusa hapa, mbuzi wanazaliwa, ng'ombe wanazaliwa, vitu gani vinazaliwa? Potifa akaona jambo vyote vyote, Yusufu wewe simamia, simamia, lakini mbele yake tena likazuka jaribu. Ndio Jumapili tukutane.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Likazuka jaribu. Alijua Yusufu amemaliza. Sasa anakula vya mafuta, anakula mkate kwa siagi, yuko kwenye nyumba ya Potifa, jumba la kiikulu, maana alikuwa amiri jeshi wa Farao. Kwa hiyo kila kitu, sijui leo angekuwa waziri mkuu, sijui angekuwa nani, yaani macho kitabu kikohoa biskuti, ukifanya hivi sausage, ukifanya Yusufu naye kastawi. Kumbe shetani anamuotea. Hapo kamuombe Mungu, mwambie kumbe nimegundua shetani ananiotea. Hebu sema, kumbe nimegundua shetani ananiotea.
Kumbe shetani unaniotea.
Sema kwa sauti, kumbe nimegundua shetani ananiotea.
Kumbe nimegundua shetani ananiotea.
Yaani baraka iliyo mbele yako mpendwa, bila kumtaka Bwana na nguvu zake, usifikiri umefika. Biblia inasema muonapo kwamba mnapodhania kuna amani, ndipo uharibifu unapotokea ghafla. Lazima ukaze mwendo, sio atuokoki tukawa ni lele mama, nitaenda kwa Matingiza, nitaombewa baraka, waliokuwa na shida mikono juu, waliokuwa na hamna, hamna. Ni kumtaka Bwana. Shetani anasema hakwaziki, yeye hakati tamaa. Akishindwa asubuhi, mchana yupo. Akishindwa mchana, jioni yupo. Akishindwa jioni, usiku naamka una kichomi cha kwenda. Lazima ukae na Bwana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie makofi Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mtu mwingine akipita hatua nyingine akaona hivi na hivi, sasa basi mimi nimeukata. Hujaukata, usije ukakatwa. Jumapili inayokuja Bwana atusaidie. Somo hili tulielewe. Nimesimama kama mwalimu, nimefundisha kama mwalimu, sijahubiri. Bwana anatuwazia mema. Shinde ubaya kwa wema, pamoja na mapito yote atakayopitia. Usimuhisi mtu mwingine, usimuhisi jirani yako, useme labda yule fulani mchawi. Labda Biblia inasema hakuna uchawi kwa Israeli.
Ndio.
Wewe ukikaa mahali popote ni salama. Ukikaa mahali popote ni ushindi. Kwa nini una mawazo mabaya? Hilo ni jaribu, hicho ni kipindi, lazima Bwana ajidhihirishe. Ni lipi linalokuhuzunisha? Wapi umekata tamaa, unasema kwa kweli lazima niende nikapate mafuta, lazima niende nikapewe chumvi. Bwana yuko hapa.
Amen.
Bwana yuko hapa.
Amen.
Na anaenda kukubadilisha kabisa. Unaenda kuwa mtu mwingine. Utakaposhinda kila hatua unayoluka, mbele yako kuna hatua nyingine. Unapoluka hivi, mbele yako kuna hatua nyingine. Baadaye utamuona Bwana. Tusimame.